Hali gani mpenzi msikilizaji wa Makelele FM popote pale ambapo natusikiliza katika spika za redio yako kupitia codes za 93.5. Leo bwana, nipo na mgeni ambaye atakwenda kujitambulisha yeye anatoka wapi na nini ambacho kimemleta hapa. Bila kupoteza muda, mgeni wetu, karibu sana katika studio zetu za Makelele FM 93.5.
Naam. Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina mimi naitwa Nelson Ndigwa, ni mwenyeji wa mkoa wa Dodoma, wilaya ya Bahi, kijiji kimoja kinaitwa Lamaiti.
Ndiyo.
Huko ndiko nakotoka.
Okay, labda wasikilizaji wangependa kufahamu kwa ufupi kipi ambacho unataka uwazungumzie siku ya leo, kisa chetu kwa ufupi.
Kisa chetu kwa ufupi ni jiwe la maajabu ambalo linapatikana katika wilaya yetu, na hili jiwe bila shaka nitalifafanua vizuri na nitaelezea vizuri, maana mwenyewe ni shuhuda lilo tukio ambalo lilitokea pale.
Ndiyo.
Bila shaka wasikilizaji nitaelezea kuhusu hilo jambo.
Asante sana mgeni wetu. Basi msikilizaji, kao mkao wa kula jiwe la maajabu. Sasa kuna nini kwenye hilo jiwe la maajabu? Basi usiondoke, kaa kando na redio yako upate kusikia kile ambacho jiwe la maajabu lilifanya. Basi bila kupoteza wakati, nikukaribishe mgeni wetu, karibu sana.
Kama nilivyojitambulisha hapo awali, leo nitasimulia jambo ambalo lilitokea mimi mwenyewe maishani nikiwa na ndugu zangu kutoka kijiji cha Lamaiti.
Ndiyo.
Ilikuwa mwaka 2003. Nakumbuka katika huu mwaka, ndugu zangu wasikilizaji, kulikuwa na njaa kubwa katika maeneo ya kwetu huko ambako tunaishi. Na njia pekee au chakula cha pekee ambacho kilikuwa kinapatikana kwa haraka au kwa wepesi wakati huo ilikuwa ni samaki. Maana ilikuwa ni shida sana mtu kupata mtama. Mtama ulikuwa upatikane, unaweza ukapewa kazi ukapiga kazi we muda mrefu, lakini malipo yalikuwa ni kidogo au unapata kidogo sana. Basi ule mwaka 2003 mimi na jamaa zangu tulijikusanya tukaamua kwenda mbali kidogo ya nje kidogo ya kijiji kwenda kutafuta riziki. Na kile kijiji kilikuwa ni maarufu katika shughuli za uvuvi wa samaki. Basi tukiwa na ndoo zetu tulienda moja kwa moja katika kile kijiji na tukaingia katika ule mto. Kumbuka kile kijiji kina mto ambao unatirisha maji miaka yote, yani wakati wote wa mwaka. Basi mimi na rafiki zangu tukaenda moja kwa moja mpaka kwenye ule mto, kutana na baadhi ya wavuvi wenzetu pale, tukawasalimia, wakatuelekeza vizuri namna ya kufanya. Basi tukaendelea na shughuli zetu za uvuvi. Sasa katika kutuelekeza, walituambia ya kwamba kuna baadhi ya maeneo kutokana na jinsi mto ulivyo huwa watu hawaendi kuvua samaki. Tulijaribu kuwauliza kwa nini, wakasema hawajui chochote wala sababu ya msingi hawana ya kuweza kutuambia, maana hata wenyewe walipata kuambiwa hivyo hivyo. Pale nilimshauri ndugu yangu ambaye tulikuwa naye pale pamoja, mwana Mayombe, anaitwa Mayombe. Nikasema, Mayombe, si unasikia jinsi anavyosema huyu mwamba ya kwamba hapa tunapotaka sisi kuvua samaki huwa hapavuliwi. Kwa hiyo twende sehemu nyingine. Lakini Mayombe kwa sababu alichungulia chungulia kutokana na maujanja yake ya kuvuavua samaki kwa muda mrefu, alibaini ya kwamba lile eneo lilikuwa na samaki wengi. Kwa hiyo ingekuwa ni heri kwa sisi tutokao mbali kurudi na samaki wa kutosha. Basi tukaamua kujitosa kuendelea kuifanya ile kazi ambayo ilitupeleka ya kuvua samaki. Kaanza kutengeneza. Sasa ndugu mtangazaji, kuna namna nyingi za uvuaji wa samaki.
Ndiyo.
Kuna kuvua samaki kwa kutumia ndoano. Sasa sisi tuliamua kuvua samaki kwa kutumia udongo. Tunatengeneza tuta ambalo lile tuta tunabana sehemu fulani hivi kwenye korongo au kwenye mto, ambapo tunatengeneza tuta kubwa, alafu yale maji tunaelekeza maji ya mto wote sasa.
Ina maana mnachepusha maji.
Tunachepusha naingia kwenye channel nyingine kule. Huku channel ambako tumekuwa tumeweka tuta kunakuwa kumebaki maji.
Ah.
Sasa yale maji tunatumia ndo tunaanza kuyamwaga kuyamwaga kuyamwaga. Maji yote tukishamwaga wanabaki samaki, baadaye ndo tunaanza kuwashika.
Ndiyo, ndiyo.
Basi ile siku tutumie ile njia. Kweli lile jiwe ambalo nataka kulizungumzia lilikuwa miongoni mwa sehemu ambako tuliwekea nini tuta, likawa katikati ili tumwage maji tupate samaki wa pale. Tulipiga ile kazi ya kumwaga maji, mwaga maji, mwaga maji. Wakati fulani unachoka, unampatia mwenzako ndoo, anaendelea kumwaga, anamwaga, anamwaga. Japokuwa tulikuwa na ndoo tatu, kila mmoja alikuwa na ndoo yake, ila wakati fulani unachoka, unapumzika kidogo, anaendelea mwenzako kumwaga maji, au unaangalia tuta ili maji asije yakabomoa yakaingia tena. Tulipiga ile kazi ya kumwaga, kumwaga, kumwaga. Mungu siathmani bwana, ndugu mtangazaji.
Ndiyo, ndiyo.
Hatimaye sasa maji yakapungua kabisa na samaki wakaanza kuonekana.
Na samaki wakaonekana.
Kwa kweli walikuwa ni samaki wakubwa, wakubwa kweli kweli. Japokuwa kipindi kile ule mto ulikuwa unavuliwa mara kwa mara, lakini ile sehemu ilikuwa na samaki wakubwa na ni wengi kabisa.
Ndiyo.
Tukaendelea kumwaga maji. Bwana Mayombe akasema kwamba tusiwe na haraka, leo Mungu amejibu maombi yetu. Tunachotakiwa sasa tumwage mpaka maji yote yaishe, ndipo tuanze zoezi la kukamata wale samaki. Basi tukafanya hivyo, maji yote yakaisha. Ikabidi sasa tusafishe ndoo zetu, yale maji machafu machafu yaliyokuwa kwenye ndoo tukasafisha, ndoo zikawa safi tayari kwa kuwekwa samaki. Unaona?
Ndio.
Bwana Mayombe akasema hivi, sasa hii ndoo kaisafishe vizuri uniletee tuanze kushika samaki. Wakati yeye yuko kwenye lile jiwe, chini ya jiwe maana yake kulikuwa na uvungu.
Ina maana chini pana jiwe na juu kuna jiwe
Chini kuna jiwe na juu kuna jiwe, lakini pia kuna kauwazi fulani kule ndani ambako samaki walikuwa wengi.
kule ndani.
Sasa maji yote shamwaga, wanaonekana vizuri tu. Akasema safisha ndoo ilete. Yeye akawa bado ametulia kule. Wakati mimi na rafiki yangu tuko huko tunasafisha ndoo, baada ghafla tulisikia kilio, analia. Tugeuka nyuma tukamwona Bwana Mayombe analia huku lile jiwe ambalo lilikuwa juu limemgandamiza Bwana Mayombe.
Yaani na maana jiwe liliporomoka likaenda kumbonda.
Jiwe liliporomoka ikaenda kumbonda. Sasa bahati nzuri jinsi lilivyombonda, alikumbonda kwenye kichwa, maana sikuwa anatutazama sisi tumletee ndoo. Kwa hiyo lilimbonda kwenye kiwiliwili, kwenye mgongo hapa. Kwa hiyo likawa limemkandamiza juu kwenye mgongo, na huku chini tapi kulikuwa na nini? Na jiwe. Kugeuka kumwona Bwana Mayombe yuko katika ile hali, ndugu mtangazaji, kweli nilipatwa na simanzi kubwa sana.
Ndio.
Pale pale nikaanza kuangua kilio. Lakini Bwana Mayombe akanikataza akasema, usilie, usilie, usilie mdogo wangu. Hapa kinachotakiwa kufanyika, hebu lisukumeni hilo jiwe kwanza litoke. Ile jiwe la juu lisukumeni lirudi sehemu yake kule juu, ili nipate upenyo, nijivute nitoke. Sasa mimi na rafiki yangu tukajaribu kusukuma, lakini jiwe likawa zito kutoka. Sukuma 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 sukuma, jiwe halitoki. Baadaye Bwana Mayombe akaanza kuhisi maumivu makali, akasema jamani, huku mwenzenu mwili wangu napata maumivu makali sana.
Ndio.
Sasa naona nyinyi hamtoshi, hamna nguvu za kulisukuma hilo jiwe. Fanyeni kutafuta msaada, waje watu wengi waweze kulisukuma hili jiwe lirudi sehemu yake nipate kutoka.
Ulisukuma.
Basi pale pale tukaanza kupiga rwangi, piga rwangi, kwa sababu ule mto ulikuwa na watu wengi ambao walikuwa wanajishughulisha na shughuli za uvuvi. Walisikia sauti ya rwangi wakaja pale. Baadaye tukaanza kulisukuma lile jiwe. Tulisukuma takribani lisali 1.5.
Yaani wamekusanyika wazee wa kazi, wanasukuma jiwe halitoki.
Walikusanyika watu wengi kabisa kabisa.
Msikilizaji, hebu angalia vituko hivi kwanza. Nafikiri unaanza kupata picha ya kile ambacho huyu bwana Nelson alikuwa ametuelekeza mwanzo, ya kwamba ni jiwe la maajabu. Yaani wamesukuma wao kwanza, wamechemka, alafu wameita nguvu ya ziada, wamekuja wanaume wa kazi, wanasukuma jiwe takribani saa moja, jiwe halitoki. Nini kinaendelea? Nini kimempata bwana Mayombe? Hebu tuendelee.
Kwa hiyo tulikuwa takribani wanaume kama 38 hivi, kaendelea kulisukuma lile jiwe, lakini hatukufua dafu pamoja na wingi wetu huo. Baadaye Bwana Mayombe naye kwa kupata maumivu makali sana akasema kwamba jamani, ndugu zangu, kama jiwe hili limegoma kutoka, basi mimi nikateni kwenye kiuno, ili sehemu hii ya mwili ambayo iko huku inaonekana itoke, hii nyingine ya miguuni ibaki huko huko.
Yaani maumivu yamezidi mpaka anaomba angalau mtenganishe sehemu ya mwili yake, aidha mkate hii sehemu ya chini ya miguu yake, wakate kiwiliwili kichomoke.
Yes, kabisa. Yes, yeye alikuwa anadai kwamba maumivu aliyokuwa anayahisi sasa hivi wakati huu yalikuwa ni makali mno sana. Jinsi tulivyokuwa tunamuuliza, anatuambia kwamba ndugu zangu, nahisi kama kuna kitu huku kwenye miguu yangu kinaniwashia moto mkali, napata maumivu makali sana. Ninaomba basi mnikate, maana maumivu nayohisi huko ni makubwa zaidi. Lakini watu wakasema hatuwezi tukafanya hivi kwa sababu watu wanaongea ana maumivu, lakini kiubinadamu tukimkata huyu hawezi kuishi, itakuwa ndo mwisho wake. Tulisukuma lile jiwe kachoka wote. Ndugu mtangazaji, ikabidi tupumzike kidogo. Wakati watu wamepumzika kidogo, wanatafakari mbinu gani nyingine itumike ili lile jiwe liweze kutoka pale. Ghafla Bwana Mayombe akakata roho. Alivyokata roho, tulivyogeuka kumwangalia Bwana Mayombe kule, tukakuta lile jiwe limerudi sehemu yake kabisa, limetulia tuli tuli.
Yaani baada ya kukata roho Jiwe linarudi tena mahala pake, halijasukumwa na mtu.
Basi tuseme hivi, hakuna lile sukuma, maana kipindi kile sasa watu walikuwa wamechoka kulisukuma lile jiwe, wanatafuta mbinu mbadala ya kulitoa lile jiwe. Sasa sisi tulivyogeuka tulikuta jiwe limepanda juu, limerudi sehemu yake kama ilivyokuwa hapo awali. Kwenda kucheki tukakuta Bwana Mayombe amekata roho.
Amekata roho,
Japokuwa uoga ulituingia tena, tukasema sasa kama jiwe limerudi sehemu yake na hakuna aliyelisukuma na huyu ameshafariki tayari, kuitoa ile maiti ikaanza kuleta utata kidogo, wasiwasi ukawaingia watu, akisema inawezekana na mimi nikienda pale tena likashuka mtanimaliza.
likashuka jiwe.
Lakini wazee fulani ambao walikuwa pale miongoni mwa wale wavuvi ambao tuliwaita kuja kutupatia msaada walijitoa muhanga, akasema liwalo na liwe, lakini ile maiti ya kijana sisi tunaenda kuitoa. Wakaenda pale wakamvuta Bwana Mayombe tayari akiwa maiti mpaka ng'ambo ya mto, wala lile jiwe halikuweza kurudi tena chini. Baada ya pale watu wakaanza kulia. Lakini baada kama ya wiki tatu, mimi na rafiki yangu yule tujitahidi kwenda kuwapeleleza wakazi wa kile kijiji wenyewe, sana sana wazee ambao mara nyingi walikuwa wanapenda kuvua pale, walipata kusimulia kisa fulani kuhusu lile jiwe. Akasema kwamba ile sehemu huwa kuna samaki wa ajabu, huwa ni wengi sana, ndio maana wanazaliana, ndio maana kumbe tuliwakuta akiwa wengi, kwamba ile sehemu na samaki wa ajabu na wala samaki wanazaliana na hakuna mtu anaye wavua.
Ndio.
Sasa sisi kwenda kufanya shughuli za uvuvi katika lile eneo.
Yaani laiti Mungu angetufungua macho yetu haya tuliyonayo, alafu tukaona kile ambacho kinaendelea sasa ulimwenguni, bila shaka tusingeweza kuishi. Lakini kwa kufanya hivyo, kwa kutuondolea haya yote, aliamua kutuziba, lakini ni yeye mwenyewe tu ambaye ametuwekea ulinzi. Nelson, tunajifunza nini au na washauri nini wakazi wa kizazi hiki cha sasa?
Naam, ndugu mtangazaji. Jambo la kwanza ambalo nimelisema kwamba hizo wenzetu wanazotuambia, lakini jambo la pili ambalo tunajifunza katika kisa cha jiwe la maajabu kwamba tusipende mafanikio ya nini?
Ya haraka.
Ya haraka.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Nelson kwa kisa chako hicho. Nafikiri mpenzi msikilizaji atakuwa tayari amekwisha pata kitu hapo kwamba kumbe tunatakiwa kuwa makini sana na hizi sehemu za mito. Kuna siri nyingi sana ambazo zimejificha humo, lakini kisa hiki pia utakwenda kukikuta YouTube pale, Jiwe la Maajabu, utalikuta kama lilivyo pale. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau comment. Basi studioni nilikuwa na mgeni wetu Nelson Ndigwe na mimi mtangazaji wako naitwa James Ndanzi. Bye for now.